Kwenye taarifa nyingine ni kwamba kwa mara nyingine tena mwakilishi wa wadi ya Rong'e kwenye kaunti ya Taita Taveta Dorcas Mlughu amelalamikia jinsi masuala ya ardhi yanavyoshughulikiwa kwenye kaunti hiyo. Tukio la hivi punde likiwa kwa yeye kuondoka kwenye mkutano uliokuwa unafanyika katika afisi ya naibu kamishna eneo la Mwatate kuhusu utata wa ardhi ya Mgeno. Dorcas ameibua madai ya matumizi mabaya ya afisi. Hata hivyo, wengine waliokuwa kwenye mkutano huo wamelidinda.
We are here because the people of Sagala claim that they're part and parcel of the land. They are the residents that are in there. There are people from Kishamba and Mengo who also claim that that is their land. Now, we had agreed that we want to see where the beacons are, and then after that, we will get to understand what exactly is supposed to be done. Are the people inside Mgeno genuinely belong to that land? And if not, how do we accommodate one another? Because we live in one county, so there is no way we can start displacing one another or fighting because of matters land. But we want the transparency part of it. Cha kushangaza, nimeona kwa Facebook page ya county government kwamba wameweza kuidentify public utilities ambazo ziko hapo. Please note, the CLMC is not in place. The regulations are very clear. The Regulation Act is very clear that for a CLMC, lazima kuwe na ruhusa ya assembly ya wananchi. Lazima kuwe na CLMC in place. Hatujachagua CLMC, wewe unataka kuleta sijui shule itajengwa wapi, sijui kutakuwa na swimming pool. Can you imagine Taita Taveta County tunataka kuwa na ma swimming pool? Mara sijui kutakuwa na hospitali. Hii land iko na watu wenyewe na wenyewe wanajulikana. Lakini Madam DCC anataka kuendorse mambo kupeleka vile anataka. Na ako na watu yake hapo. Kuna huyu chairperson wa County Assembly Anisa Mwakio. Yani wameenda kubrief governor na kumwambia kwamba hata tumeshachagua. Umechagua na nani? CLMC is not in place. Hiyo activity yote inafanywa, tunaenda tu giza giza tukitembea tu ni kama kipofu anapapasa pasa ukuta. Ndio maana mimi nimetoka kwa huo mkutano nikamwambia tuwezi kukaa hapa, manake hii mambo haijafanyika vile tulikuwa tumeelewana. I understand there are people who have proceeded to court. I congratulate them. I tell them, let's proceed. I've had a very careless comment made here by Anisa Mwakio that hata wakienda kotini tutaendelea tu. Mimi nataka kujua hii kiburi iko na hii MCA Taita Taveta. Wengine wa kusema watatoa MCA kwa viti, wengine nao anasema hata na court order tutaendelea na process. We want to see that happen.
Huku joto la kisiasa